Mti ambao mnapita chini yake hatujauweka kama mapambo. Miti hii inaanguka yenyewe kuliwa, na ni moja ya matunda yanayopendwa sana na sokwe, kwa maana ya kwamba ndani yake
Labda wameweka password.
kuna nani hapa, sweep clean unlock. Gonga pia ile simu yangu, si unayo? Si utanipiga na yenyewe?
Yoyote sasa, okay, na ufunge password.
Ndio simu yangu pale, piga picha.
Haya hapa imetulia.
Eh.
Hapa hapa tupo.
Ah. Irudie. Leo tujilazimishe tujiunge WhatsApp nirushie hii picha. Alafu nitakatumia kwenye nani?
Una namba yake.
Kwenye WhatsApp. Sisi aliziandika Alfani, labda wanibadilishie namba. Ukimaliza uje tufanye maelezo ya maporomoko hapa.
Tengeneza nani hapa hivi? Ete tengeneza hivi kama round. Sawa, lakini duara.
Hapa niko safi. Karibuni eneo hili tumefika, ndiyo maporomoko ya maji ya Kakombe. Kwa hiyo kutokea juu mpaka chini tuna mita 25. Ndio mita za kutoka juu mpaka chini maji yanavyoporomoka.
Lakini kiasi cha maji tunachokiona ndio kiasi kinachoporomoka kwa muda wote wa mwaka. Hii ndio kasi ya kawaida kabisa, isipokuwa tu wakati wa mvua, kipindi cha masika, mvua zinapokuwa zinanyesha, ndipo tunaona kasi ya maji inaongezeka na kuwa kubwa sana. Eneo hili hapa ni moja ya kivutio kizuri sana katika hifadhi ya Gombe, lakini pia hata sokwe mtu wao wanatumia eneo hili kama kivutio, kwa sababu mara nyingi tumepata kuona sokwe wakifika hapa, ila si kwamba kuna aina ya chakula wanafuata, hapana. Mara nyingi miti hii aina ya mikamba inayotambaa, mara nyingi sana utawakuta sokwe wanatumia katika kubembea katika miti hii. Kwa hii hapa, hizi kamba kamba tunazoziona nyingi zinapanda juu wakiwa wanapata hewa ya hapa.
Wakiwa wanapata hewa ya hapa.
Kwa hiyo anakuwa anabembea tu, anabembea, au kuna mti mmoja tunauona juu pale, kuna wakati wanaenda anakaa tu pale, wanakuwa wanatazama eneo la chini jinsi kasi ya maji inavyokwenda kwa muda wote. Kwa hiyo ni eneo ambalo hata sokwe mtu pia wanaipenda sana. Lakini pia awali tulisema kabla ya eneo hili alijitangaza kuwa hifadhi, watu walitumia sana eneo hili katika kufanya matambiko ya aina mbalimbali, na hasa wengi wao walikuwa ni wavuvi. Kwa walikuwa na imani ya kwamba wakija hapa wakifanya maombi mbalimbali, kila mtu anavyojua kwa dua zake, kwamba watafanikiwa kupata uvuvi kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo ni eneo ambalo lilitumiwa awali, lakini sasa hivi tunalitumia kama kivutio. Kwa hiyo karibuni sana, tufurahie maporomoko ya maji ya Kakombe. Karibuni.
Yeah. Maana baada ya kukaribisha sisi tunaondoka.
Hilo swali hilo ni la muhimu sana.
Badala ya kukaribisha.
Akina mama ambao walikuwa na wapati watoto walikuwa wanakuja hapa na wanapata watoto.
Walikuwa wanakuja kuomba na wanapata watoto. Kwa hiyo walikuwa na imani kwamba hapa kuna vitu vinawasaidia.
Angalia watazamaji wasije kuangalia kweli kuna mtoto hapa.
Vitu hivyo hatupendagi kuviweka sana kwenye nani.
Haya.
Kwa mfano, moja ya matukio mengine ambayo tunaogopa, kwa mfano yule Fludo aliwahi kula binadamu.
Lakini unajua
Ila tunapendaga ukiliweka sana katika habari utazuia watu kuja kufanya utalii.
yeah, you are right. Hiyo of course
Mtu atasema anasema ni mtoto, saa nyingine hata mkubwa ataliwa.
you are right. Sawa sawa.
Ila alikula mwaka 2002 mtoto wa binadamu amechukuliwa.
Done. Sawa. Crudo.
Lakini 2004 tena amemkosa kosa mtoto mwingine. Ndio maana kwenye nyumba za watumishi wameweka kuna keji. Ina maana yule mtoto alimsikia anapiga kelele akawa ameenda, yule mtoto mkono ulikuwa nje. Kwa hiyo alihangaika, alivuta. Sasa uzuri kwa kuna mtu mzima akawa anavutana na yule sokwe, bahati nzuri akawa amesaidia kuokoa.
Ay.
Kwa hiyo ni hatari sana kwa watoto sokwe. Sokwe anakula mtoto.
Okay. I say.
Na ndio maana kuanzia hawa wanyama wakubwa, swala, nyani, wanachukua watoto. Kwa hiyo hata kwa binadamu anakula mtoto wa binadamu. Ila huwa tunaposema ni Fludo tu ndo amewahi kufanya hilo jambo. Na tunahisi kwamba moja ya vitu vilivyomfanya augue, ile nyama inawezekana ilimuathiri.
Okay.
Hatujui sana, lakini baadaye alitoweka, aliugua sana yule mtumishi. Maana angewaua.
Yeah.
Angewaua hata kwa sumu angewapa. Kwa alimhamisha. Kwa hiyo ukisema tena sana mwana hapa walikuwa wanakuja wanaweza wakakatakata vyakula nini wakaweka pale, baadaye wanakuta havipo, lakini sana sisi tunasema ni kama vilikuwa vinakwenda na maji. Sababu tukiongea na wazee wa kijijini wanasema walikuwa wanaleta vitu kama vyakula pale chini, walikuwa wanaweka pale chini. Yaani bado tuna kijiji cha jirani tutakachoenda kutazama kombe ya asili. Kwa hiyo tunatumia sana, na ndio maana ukiufuata huu ukanda mto unavyoshuka, kuna baadhi ya maeneo au nyani. Kwa na mzee mmoja anasema walihamishwa moja kwa sana, hata sasa hivi